Waalaikum salamu wa rahmatullahi taala barakatu.
Jina lako nani?
Naitwa Shani Bakari Muhammad.
Mkazi wapi?
Mimi ni mkazi wa Chanika.
Chanika.
Ndio.
Umetoka Chanika umekuja mpaka Magomeni?
Ndio.
Mashallah. Na mwaliko alipata kwa nani?
Sisi tunafahamika misikiti mingi, haswa Kionga tunafahamika sana. Kwa hiyo tunapata mwaliko kiurahisi kwa sababu namba zetu za simu ziko pale.
Vipi unamwambia aje huyu mtu ambaye aloandaa hii iftari?
Aliyeandaa hii iftari tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu awe na moyo huo huo, na Mwenyezi Mungu amzidishie pale alipotoa na amwepushe na mabalaa yote hapa duniani pamoja na maadui zake wote. Mungu amlipe.
Umekuja na watoto wako umekuja mwenyewe?
Mimi nimekuja na mtoto wangu.
Watoto wako wangapi?
Mimi nina watoto wanne ila nimekuja na mmoja.
Sasa huyu mwingine atafuturu vipi?
Hao wengine watafuturije? Siwezi kuja kufuturu mimi huku afu wanangu nikawaacha hivi hivi nyumbani, si rahisi.
Kwa hiyo umewekea mazingira mazuri ya kwenda kufuturu.
Lazima niwapangie mazingira mazuri na hakikisha wanangu nao wamefuturu na wamefurahi.
Mashallah, hongera sana.
Asante.
Alaikum salamu.
Jina lako nani?
Almina.
Mkazi wa wapi?
Bombomu.
Bombom mpaka Magomeni kuja kwa ajili ya iftari mwalikwa. Nasema Bombomu mpaka Magomeni.
Bombomu Kiwalani.
Umepataje mwaliko wa iftari hapa?
Nimekuwa nimetembea tu kuhangaika chakula, ndo nimeukuta huu.
Ndio mkaambiwa kuna iftari. Mkazi wa wapi?
Mi naitwa Hadija Lucas Kiula, ni mkazi wa Chanika.
Mashallah, Chanika mpaka Magomeni. Umefikaje fikaje mpaka hapa?
Nimefika hapa kwa sababu nasoma chuo na chuo chetu kiko Ilala pale Masjidi Takwa. Kwa hiyo ndo wahusika wa hapa wakawasiliana na chuo chetu wakatualika katika dua hii.
Unamwambiaje ambao anaandaa iftari?
Tunamshukuru na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu, Allah amjalie pale ambapo pamepunguka, amzidishie kila lilikuwa la heri na ampe afya njema.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa Muhammad Sharif, ni mkurugenzi wa KANZULAND.
Kwa nini umekuja na hili wazo la kufuturu na walemavu?
Suala la kufikiria kufuturu na walemavu haswa wa macho, kwa sababu tunaona changamoto neema ya macho ni kubwa sana, na hawa ndugu zetu wanakuwa ni wa mwisho sana kufikiriwa. Iftari ziko nyingi, lakini hawa wako nyuma sana katika kukumbukwa haya majambo. Na hii sisi kwetu imekuwa ni ada yetu, kila Ramadhani inapofika Ramadhani ya 15 huwa tunajumuika nao kutoka sehemu mbalimbali kuja kufuturu nao. Wao sisi ndo tunakuwa tunawatumikia wao, tunawaandalia wao, wao ndo wanakuwa mabosi zetu. Hii yote ni katika kutafuta radhi za Allah na baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Nimeona hapa kuna baadhi wengine wanasema wametoka Chanika, wametoka Yombo. Vipi wamefikaje fikaje hapa?
Hawa ukiachana na Ramadhani, hawa tuko nao sisi muda mrefu, na kila wiki huwa tunashughulika nao kila wiki. Imekuwa ni vyema kuwa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kutoka sehemu mbalimbali waje kujumuika nasi, na wengine waliotoka Chanika, wote hawa tunawagharimikia nauli kwa ajili ya kuja kufurahi pamoja nasi. Tunahakikisha wanakuja salama na kuondoka salama, wao na familia zao. Hawa niko nao kabla hata Ramadhani, kila wiki ndani ya wiki moja, siku ya Jumanne huwa nakuwaga nao hawa.
Na unaambia nini taasisi zingine ambazo bado hawajaona kitu kama hiki, wakiona kama hiki wanafanyaje?
Tuwakumbuke watu wenye mahitaji wako aina nyingi sana. Watu wenye mahitaji wako aina nyingi sana. Tufikirieni neema ya macho ni neema kubwa sana Mwenyezi Mungu ametupa. Yaani mtu kama hapa, mtu anasikia wivu, kaja mtu na mkewe anamwambia mke wangu uko wapi? Mtu anasikia wivu. Hebu fikiria mtu ana macho, je, ingekuwa na macho huo wivu ungekuwa kiasi gani? Kwa hiyo watu wenye ulemavu wa macho tuwafikirie, watu wote wenye uhitaji tuwafikirie, bila kuwabagua, bila kuangalia rangi, bila kuangalia jinsia, tupate fadhila za Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni katika kupata radhi Mola wetu.
Naitwa Sheikh Athmani Swedi Mtasha, Imamu Masjid Manhal Kibaha kwa Matias. Alhamdulillah, leo jambo kubwa kabisa linafanyika hapa ni kuftari pamoja na walemavu wa macho, watu ambao wamepata mtihani wa kuwa na walemavu wa macho. Tumeamua kuwashika mkono kutumia ofisi yetu ya Kanzuland hapa Magomeni ikiongozwa na Sheikh Sharif Muhammad. Tumekutana na jadili mambo pamoja kwamba tuite wenzetu hawa, tuwashike mkono, tufuturu nao, tuwaingizie faraja, tuwaingizie furaha. Na ndio dini yetu ya Kiislamu inasema kwamba ukimuingizia furaha mtu, basi Mwenyezi Mungu atakupa furaha pia siku ya Kiyama. Kwa jambo hili ni adhimu kumfuturisha mfungaji hasa mlemavu.
Mmetumia kigezo gani kweli kuwavuta walemavu?
Kwa kweli walemavu wapo na wana mjumuiko yao, wana vyama vyao, wanakutana maeneo mbalimbali. Kwa hiyo sisi tumetoa taarifa kwa viongozi wao. Na leo alhamdulillah tumekusudia kufuturisha hapa walemavu karibuni 400 walemavu wa macho. Lakini pia tumeona ili wachanganyike na wenzao wazima, kwa tuko wote tumechanganyika ili kuweza kujifunza ibada hii ya kuwajali hawa watu ambao wana mahitaji maalum. Ni ibada kumjali mtu sababu hakuomba kwa vile ameumbwa tu hivyo. Kwa hiyo ibada ya Mtume aliwajali sana watu ambao wana matatizo mbalimbali ya kiafya, na huenda leo na sisi tukawa walemavu baadaye, ima wa viungo au wa macho na vitu vingine. Kwa hiyo ni jambo la huruma, na dini ya Kiislamu hasa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani mwezi wa huruma, mwezi wa msamaha. Kwa hiyo huruma ya kwanza kumhurumia mtu ambaye ni mlemavu.
Tunaona baadhi ya taasisi nyingi wanafuturu na watu wenye uwezo. Kwa nini nyinyi mmetumia, yaani kwa sababu gani mmepata fikra hii ya kufuturu nao hawa watu?
Tumeona kweli watu wengi wanakusudia kufuturisha watu maarufu, watu wa muhimu ambao wanajua watasaidia nao kwa mambo mbalimbali na kupata umaarufu wenyewe pia wakifuturisha watu wale. Lakini lengo hasa la iftari likiwemo kumfuturisha mtu mwenye haja, mwenye shida. Kwa hiyo sisi tumeona lile lengo hasa la kwamba kumfuturisha mfungaji ambaye unaamini pia huenda leo kuna mwingine alikuwa hata pa kufuturu hana leo. Yuko mtu ambaye huenda leo alikuwa pa kufuturu hana hela kufutari. Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Tunashukuru sana. Kwa leo tumeamua sikuita hawa ni watu ambao sahihi kabisa. Na tunaomba sana watu wote unapotaka kufuturisha pia usisahau watu wenye makundi maalum haya. Walemavu wa viungo, walemavu wa macho, walemavu wa masikio, watu ambao ukiwakaribisha na ukiwahudumia unawasikia kauli zao wanasema kabisa kwamba watu wengi hawatukumbuki. Kwa hiyo sisi tumeanza hii sunna mwaka jana, tumefuturisha hapa tarehe kama ya leo, na mwaka huu alhamdulillah tunashukuru Mungu tumefuturisha tena, na tunaomba Mungu atujalie kila mwaka tuongeze na walemavu wa aina nyingine wote inshallah.
Mkurugenzi wa Zito Testi, naitwa Zito
Zito Magomeni.
Magomeni Mapipa.
Tumeona hapa watu wanafuturu na watu wasiojiweza, na Kanzuland ndio wameandaa iftari hii. Hivi unawaambia nini ama taasisi zingine wakiona kitu kama hicho?
Ni mfano wa kuiga, ni mfano wa kuigwa sana, kwamba tusiwabague, kwamba tuige, tufanye kama alivyofanya mwenzetu, tumgeze. Ndio kumgeza jambo zuri ndio linavyotakiwa kama hivi. Tuwafuturisha tusiokuwa na uwezo na waliokuwa na uwezo vile vile, tujitahidi kwa swala hili jamani, na Mungu amjalie mkurugenzi wa Kanzuland.
Kwa jina naitwa Alwi Sharif Mohamed Matar, ni mdogo wa bosi wa Kanzuland. Sisi kama Kanzuland, ili jambo tulikopo tunalo muda mrefu kabla hatujaanza kufungua hii Kanzuland design mpya, hii kundi la zamani tulikuwa tumeandaa jambo kama hili kubwa. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kumjalia kakaangu kuona upeo wa mbali na kumjalia kupata nguvu na kulifanikisha hili jambo ambalo kila mwaka analifanya. Namwombea sana dua Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri, amtie nguvu, amuondeshe kila mabalaa. Hili jambo ni la kwetu sote, vijana wote sisi tumeshirikiana, akituongoza yeye kaka yetu Sharifu. Mwenyezi Mungu amzidishie pamoja na baba yetu ambaye ndio muongozaji mkuu kwetu sisi vijana wake.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.